Hola.
Pata bao michuano ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika hii ikiwa imeshaanza. Yanga ndo wanaingia mguu wa kwanza. Jana vijana wa timu ya Azam kutoka kimasomaso katika michuano ya kombe la shirikisho baada ya kuitandika timu ya Osit kutoka Somalia 3-1, ilihali vijana wa timu ile ya Biashara kule Djibouti ugenini wakitua tu airport na kwenda pale uwanjani wakaitandika ile timu bao 1-0. Taji tosha huyo kuelekea katika raundi inayofuata ya pili. Gongo mpira huku sasa kwake Yakuba Sonye, nazunguka huku mpira pale ule. Yakuba Sonye anaingiza moja ndefu kwake Maloko, Maloko anakwenda na yuko kule Munda na kwa foul ile pale.
Maumbo yao yanaonekana kuwabeba kiasi Rivers United katika mikutano ya one against one, wanakuwa bora sana.
Anakwenda kule Makambo, anakwenda Makambo kule. Nyavu ndogo ile.
Kona ile
Nyavu ndogo.
katika eneo lile lile ambalo siku ya Mwananchi alifunga, amepokea mpira ule akageuka vile vile kwa staili ile ile, lakini katika hesabu yake ya kupiga kuna beki ambaye mpira ule uliweza kumbabatiza, unakwenda nje, inakuwa ni kona.
Gonga tena kule David Saleh anakwenda juu mpira wanagonga kichwa kule anachoweka hatari hapa. Nani hadi 70 ni Uche ule. Haya. Ingia chini ya ufungu pale nani yule pale ule ni Adem Saleh katikati ya dimba huko. Anakwenda Uche. Uche. Uche anakwenda, Uche anakwenda, Uche. Uche inagonga moja ndefu kule sasa huko kwake nani yule control jezi namba 9 mgongoni kule. Moses Odomuke yule pale. Wanakwenda vijana wa timu ya Rivers sasa katika ya box wameshaingia huko. Piga kipa ile pale kule toka nje kule kule goal kick. Kwa ni hatari kweli kweli ile.
Yanga wanapaswa kuwa makini pindi wanavyoondoka kwenye eneo lao, lakini pia hesabu zao za kuweza kurudi zinapaswa kuweza kuwa bora. Wamekuwa wazuri sana wanapoondoka kwenda kushambulia, lakini wanaposhambuliwa wao kunaonekana kuna upungufu wa namba yao katika uchezaji. Hiki ni kitu ambacho kinaweza kikawagharimu endapo hawatakuwa makini nacho, hasa mabeki wa pembeni kwa Adeyun pamoja na Kibwana Shomari.
Bao ni bila kwa bila. Asante sana dawa tatu kiboko maumivu rongo medical sopu sabuni ya kufanya ngozi yako inakuwa laini nyororo bila kusahau spray na wadudu wanaoruka na wanaotambaa. Rong Max gudi gudi wembe bora huku. Chukua mpira kule Kibwana Shomari kule kwake huku Yakuba Sonya kwake Kibwana anakwenda Kibwana. Kibwana anakwenda Kibwana anakwenda Kibwana anakwenda kule Kibwana bana ule Kibwana anakwenda Kibwana sukuma kule anakwenda nini pale pale ya mtoto mdogo muone huruma jamani. Hadi sana. Haya anagonga kule Uche sasa. Uche anamwachia ni bado Uche anachukua mpira kwa kugonga kule kwa kushoto moja ndefu mpira pale ule. Cheza kichwa kule Bakari na Mwamnyeto. Na control pale jezi namba 32 Uche Konwa Sonaya. Naingia kule Mokoko Tunombe akifika pale Zawadi Mauya kwake Mokoko Tunombe tena kwake Mauya na control kwenye kifua chake Mauya. Kwa kwa gonga kule kwake kwa Moloko anakwenda kule Moloko amekwenda winga kushoto Moloko anapiga cross moja madara kule. Kona hatari kule kule katika lango la timu ya Rivers pale kwa ameshaingia pale Makambo. The ball in the space.
The man in the space
Lakini mlinda mlango anafika pale na kutibua pale pale ile. Ndo kauba. Victor kwa hatari kule kwale ile pale. Shainuka hapo Bakari pale pale shainuka. Ametaka kama pale Makambo sio kufanya masiara hata kidogo. Fox in the box unasema.
kabisa, ni striker mzuri ambaye kwenye boksi muda wowote anaweza kasababisha lolote. Ni mwepesi mno, lakini pia ana makadirio sahihi sana, na pia area management yake ama umiliki wa mpira wa juu ni mzuri mno kwenye matumizi ya mipira kama ile, na pengine inaweza ikawa ni sababu mpira unapofika pale unaweza kukuta umeshaingia goli kabla hata ya kuweza kuingia.
Gonga kule sasa kuna kwenda kule tena kataa kule mchezaji yule pale kule ndo Adisa Binuyo. Anaotoa mpira nje kule jukwani kule kwenye viti kule. Upande wa mashariki mwa uwanja. Anakwenda kurusha ni Adeyum Saleh sasa. Tumeshaondoka ni dakika 30 hivi sasa bado bao ni bila kwa bila. Adeyum Saleh anaingiza majalo moja kule tani kule kule katika tani kule. Mpira nje kwenda kwenye kona ile pale. Ya kwa pale gani? Inakuwa ni kona ile pale. Wakati wote wanaweza kupigwa bao hao jamaa wa Nigeria hapa. Kwenye style ninavyoiona hapa. Inakuwa ni kona inapigwa na Jesus Moloko kutoka upande ule wa kusini mashariki mwa uwanja. Ni kona hiyo. Anaingiza moja ndefu kwa juu juu kwa naruka chini kwa kipa anamtoka kule.
Cha dhahabu anaikosa hapa huyu Yakuba Sonye. Ilipigwa kona nzuri sana kule na Jesus Moloko. Goalkeeper akaenda hewani kule, mpira pale ule ukamtoka pale mikononi. Jesus Moloko, nani huyu Yakuba Sonye alikuwa pale anapiga kichwa fyongo, anticipation yake ilikuwa poa.
Poor anticipation, hakujua asimame wapi ama mpira unapokuja vile yeye aelekee wapi, na hata anticipation kwa maana ya macho ya kuelekeza mpira yalikuwa ni mabovu. Alikuwa amebaki yeye na nyavu, ilikuwa ni engo tu ya kuweza kuchagua na utumbukiza wapi, lakini kichwa chake dhaifu kilitokana na mahesabu dhaifu pia ya wapi eneo ambalo lilitakiwa kusimama, lakini moja kati ya nafasi ya wazi ambayo Young Africans wanaikosa
Ni hatari kweli kweli, maeneo kama nadhani angeipata Makambo ile.
ni balaa
Alikuwa anasema mambo mengine. Bado bao ni bila kwa bila. Naweka chini pale. Chanza haraka haraka huku. Piga moja ndefu juu pale na Jinaya Godwill yule pale. Nakwenda kule katika lango la timu ya Yanga huko, napiga shimo la mbali kule, kipa anakamata pale mpira pale ule. Djigui Diarra. Shanza mbele kule haraka haraka huku sasa Morocco anakwenda, Morocco anapambana kule upande wa mashariki mwa uwanja akiwa anaonyesha katika tari pia kule kwake huko Yakuba Sonye. Haya, anakwenda kule sasa kwa Yakuba na Yakuba na kule Yakuba na kule Yakuba kule. Bakari ndugu yangu unaniumiza sana hapa chini maana tari ile.
Ndio, unajua hizi nafasi mimi ninachosikitika baadaye zinaweza zikaikosti timu yani. Unajua nafasi kama hizi ukizipata inatakiwa uzitumie ipasavyo yani. Maana baadaye jamaa wanaweza wakaona kumbe hao wa kawaida tu yani. Game ikaja ikabadilika. Sasa nadhani yani inatakiwa umakini wa hali ya juu sana kwa zaidi ya kubwa yani. Maana nafasi mbili katika dakika 5 kuzikosa
Atakuwa afanye nini pale Bakari?
utulivu, kinachotakiwa utulivu. Unajua striker ukishaingia ndani ya 18 inatakiwa utulivu wa hali ya juu. Hizo nafasi zote za magoli yani.
Na wewe tulie kidogo, maana gonga sana miguu hapa mdadi. Bakari bali majembe Ulaya, hatari sana Yanga Afrika hizi nafasi atazitia upete.
kabisa. Ni nafasi ambazo haziwezi kujirudia mara nyingi kwenye mchezo wenye pressure na mahitaji makubwa kama huu. Unapopata nafasi moja ni lazima uweze kuitumia vyema ili kuweza kuhakikisha zinakuwa ni chache hizi hizi, na ni matumizi sahihi tu ndio ambayo yanakupa matokeo kwenye nafasi kama hizi. Hakuna nafasi rahisi zaidi ya hizi ambazo wanazikosa mpaka sasa.
Hawa jamaa waliingia wanaimba imba uwanjani hapa. Nikamuuliza Bakari Malima kabla mpira hujaanza, akasema wanajitoa uoga. Wanakweli kwa wanajitoa uoga. Hawana lolote hao. Sasa wanakwenda kupigana au na kuna wana mechi leo lazima nicheze.
Mkwara mwingi
Unajibu unajijami mkwara, unajipigia mkwara mwenyewe ili unajipa moyo. Hamna kitu hawa. Masiri Bakari.
Ujue jamaa walipoingia wameingia kwa tension, kwa uoga, ndio maana wakawa wanaimba imba, lakini ujue kadri muda unavyokwenda na Yanga Afrika wanakosa magoli, nadhani baadaye confidence inaanza kuja, wanaona kumbe tunawamudu, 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 na hizi nafasi wanazozikosa kama wakina Yakubu, nadhani baadaye zinaweza zikaja zikaikosti timu. Timu kama hii ilikuwa inatakiwa yani mpaka sasa hivi angalau timu wangekuwa wameshapigwa yani zaidi ya goli 2 au kosa kosa angalau goli 1 yani. Nadhani game kwao ingekuwa nyepesi, lakini unapokosa kosa hivi goli, jamaa wanaanza kujenga confidence kwamba hii game ya kwetu tunaiweza.
Sana mlevi unapita maeneo ya Jembo ukisikia amebwaka tu wewe ni askari unajua wewe. Unatembea unaangalia angalia pembeni. Mpira umesimama kwa muda kidogo upete shughuli ipevu hapa.
kabisa. Ni moja kati ya kipimo ambacho kimekuwa ni kizuri kwa maana Young Africa, lakini pia Rivers United. Naweza kusema timu zimekutana, lakini kwa muktadha wa kucheza mpira Young Africa wanacheza vizuri sana kwenye eneo lao, kuanzia kwenye eneo la kuondoka kwenda mbele, lakini kinachokosekana ni namna ya kuweza kuutumbukiza mpira ndani ya wavu ili kuweza kubadili ubao wa matokeo. Lakini otherwise ni moja kati ya mechi nzuri sana ambayo tunaweza kusema ni classic na competitive kwa dakika hizi ambazo zimeweza kutaradadi mpaka hivi sasa.
Haya, Abdalla Mtumbwi katika Instagram anasema watandika Dar es Salaam ushindi kwa Yanga Afrika. Asante sana Abdalla Mtumbwi. Ni baadhi ya message ambazo nimezipata hapa. Elekea ushindi vijana wa timu ya Yanga Afrika. Elia John akiwa kule maeneo ya Mbeya akitakia ushindi timu hii ya Nigeria Rivers United. Haya bwana, uzalendo muhimu, lakini inakuwa ni foul inapigwa kuelekea katika lango la timu ya vijana hawa wa Rivers, yapigwa haraka haraka huku sasa.
Huku Bakari Nondo, Bakari Nondo, dakika inakwenda ni ya 37. Ana control hapa Shamari Kibwana kwake Yakuba Sonya, anazuka Yakuba Sonya anaingiza kule, lakini akataliwa mpira pale Joel Katari. Haya.